Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Rais, nipende kutumia fursa hii kuwatambulisha mamea wote, tukianza na meya wa jiji, meya wa Temeke, meya wa Ilala, meya wa Kigamboni, meya wa Kinondoni. Na kipekee Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kumpongeza meya mpya wa wilaya ya Ilala ndugu yangu Kumbilamoto kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi za kishindo, na rafiki zetu wa Kibaki wanafurahia maendeleo ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii pia kutambulisha wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam wakiambatana na wakurugenzi wa manispaa zote. Naomba popote pale wakurugenzi wote msimame. Ni wakurugenzi wote, ni wakurugenzi sita, watano wakiwa wa manispaa na mmoja akiwa wa jiji. Mheshimiwa Rais, uniruhusu pia nitambue uwepo na kuwatambulisha waheshimiwa wabunge wote, tukianza na wabunge wa jimbo hili la Segerea. Kuna upande wa Segerea na kuna upande wa Ukonga. Dada yangu Bona, tunaye mbunge na naibu waziri Mwita Waitara ambaye ni mbunge wa Ukonga, na wabunge wengine wote walioko wa mkoa wa Dar es Salaam, ningeomba wasimame pia tutambue uwepo wao. Tunaye mbunge wa Kigamboni, tunaye mbunge wa Ilala, tunaye mbunge wa Kinondoni, tunao wabunge pia wa viti maalum katika ngazi ya mkoa. Mheshimiwa Rais, nitambue pia uwepo wa watendaji wote wa mkoa wa Dar es Salaam katika ngazi ya kuanzia mkoa mpaka ngazi ya kata. Popote pale naomba mpunge tu mkono tutambue uwepo wenu. Lakini mwisho nitambue wananchi wa mkoa wote, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam waliofika mahali hapa. Naomba wananchi wote mjipigie makofi. Mheshimiwa Rais, kadiri ya muda ninaokuwa nao kwenye utumishi wa umma, mambo makubwa unapozidi kuyafanya huwa naishiwa maneno ya kusema na baki kukuombea kwa Mwenyezi Mungu. Kila hatua unayoifanya na maendeleo ambayo sisi wenyewe kama wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunashuhudia, hatuna budi ya kukuombea kwa Mungu aendelee kukupa afya njema ili uweze kutimiza ndoto ambayo Mungu alianzisha ndani ya maisha yako na hatimaye akakulinda, na leo hii unaendelea kutuongoza vyema. Nitumie fursa hii kukupongeza na kukushukuru kwa miradi yote mikubwa ulioianzisha na iliyokamilika na inayoendelea kujengwa ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ujenzi wa barabara ambao sasa inawaunganisha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na mtu kuishi Tegeta na kujikuta anafanya kazi Mbagala bila kuwa na tatizo, mtu kuishi Kigamboni na kufanya kazi Kibamba bila tatizo. Haya ni mafanikio makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais umeyaleta ndani ya mkoa wetu. Huduma za maji, mawasiliano, umeme. Hata kesho tu Mheshimiwa Waziri wa Nishati anaenda kuzindua mradi wa REA katika wilaya ya Kigamboni kuhakikisha kwamba wana Kigamboni wanapata umeme wa uhakika. Hili ni jambo kubwa sana la kihistoria katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, nimalizie tu kwa mambo mawili. Moja ni mradi wa umeme. Nilikuwa napitia taarifa ya mwaka 1981 wakati China haina umeme wa uhakika. Kulikuwa na wananchi wasiopungua 1000. Ndani yake wananchi 999 hawana uwezo wa kutumia pasi, manake hawawezi wakanyosha nguo. Lakini ndani ya wananchi 100, wananchi 95 hawana uwezo wa kumiliki friji. Wachina wakaamua kuingia kwenye umeme wa kutumia maji. Walivyoingia kwenye umeme wa maji, ripoti ya World Bank ya mwaka 2006 inaonyesha zaidi ya 90% ya Wachina wakaingia kwenye matumizi ya vifaa vinavyotumia umeme na kuongeza tija katika viwanda. Na haikuishia hapo, ripoti ya utafiti uliofanywa na ndugu zetu wa Stanford University wakagundua zaidi ya 98% ya wananchi wa China mwaka 2006 wamepiga hatua kwenye mapinduzi ya viwanda, na leo hii bidhaa zao zinazagaa katika dunia yote. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha mradi mkubwa wa umeme. Na mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao ndio mkoa unaotumia umeme mwingi kuliko mikoa yote, unatupa matumaini ya future yetu kuwa bora zaidi kuliko tunakotoka. Watu wanaweza kafikiria wakaona tu labda ni idadi ya megawatts 2100, lakini waelewe ya kwamba hata mwenye saluni kwenye mkoa wa Dar es Salaam, mradi huu wa umeme utakapokamilika, ile gharama ya umeme uliokuwa unanunua kwa mwezi sasa utajikuta unaitumia kwa miezi mitatu. Ni mapinduzi makubwa, na ndugu zetu wa viwanda wanashuhudia hayo kama ambao tumetoka sasa hivi kuzindua kiwanda. Lakini tukupongeze la mwisho katika ujenzi wa standard gauge. Duniani kote vitu vinapanda bei kwa sababu ya vitu viwili: gharama ya umeme, gharama ya mafuta. Mheshimiwa Rais, kwa kujenga Stigra ambayo umeita jina la Mwalimu Nyerere na kwa kuwa na standard gauge ambayo ni reli inayokwenda kusafisha mizigo, tunao uhakika wa Tanzania watapata manufaa makubwa sana ya kuwa na bidhaa kwa bei nafuu na hatimaye kujenga uchumi wa taifa letu. Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote, wafanyabiashara wote katika mkutano wetu wa SADC. Mheshimiwa Rais, wewe mwezi huu kuanzia leo tarehe 1 utakuwa mwenyeji wa mkutano wa SADC unaokwenda kujumuisha nchi 16 ikiwemo na Tanzania, na mkutano huo utafanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ni fursa ya kipekee na ya kihistoria ambayo hata mimi sijawahi kubahatika kuwaona marais zaidi ya 15 wanakuja kwenye mji mmoja. Ni fursa kubwa sana kwa wafanyabiashara, ni fursa kubwa sana kwa Watanzania, lakini ni dalili njema ya kwamba amani na utulivu na mshikamano wa taifa letu ndio chanzo cha kuwaleta wageni wa kila namna katika nchi yetu. Ni matumaini yangu Mheshimiwa Rais ya kwamba ugeni huu utaongeza chachu ya maendeleo na hatimaye taifa letu kufika kwenye ndoto na kwenda zaidi ya kile ambacho Watanzania wengi walikuwa wanakifikiria na kukiona. Tunaendelea kujipanga na usafi. Tunatamani kama jinsi ambavyo wewe ulivyo msafi na kama airport yetu inavyozidi kung'aa na kuwa safi, basi na mitaa yetu yote ya Dar es Salaam kuendelea kuwa misafi. Mheshimiwa Rais, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wamekubali wote kuwa wasafi kwa sababu maendeleo ni pamoja na usafi wa mwili. Kwa nayo matumaini makubwa ya kwamba barabara zetu, mitaa yetu, nyumba zetu na maeneo yetu yote yataendelea kuwa masafi kama ambavyo mioyo ya Watanzania ikiwa imebaki kuwa safi. Mheshimiwa Rais, asante na tukukaribisha tena katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Naomba tumshukuru kwa makofi mengi sana Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni zamu ya Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Sekta ya Uchukuzi, Dr. Leonard Chamliho aifanye kazi ya kutambulisha viongozi walioalikwa na wizara.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa heshima naomba nichukue fursa hii kuwatambulisha viongozi wa kitaifa waliokuja kuhudhuria hii sherehe yako. Kwanza tunaye mama yetu mpenda Janet Magufuli. Vile vile tunaye Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge. Tunaye Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai mbunge. Tunaye Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Jumla Ibrahim. Vile vile katika meza mkuu tunaye makamu mwenyekiti wa CCM Mheshimiwa Philip Mangula. Tunaye vile vile katibu mkuu kiongozi Balozi Mhandisi John Kijazi. Mheshimiwa Rais, vile vile Tumewaalika mabalozi ambao wanawakilisha nchi zao. Kwa hiyo mabalozi kwa wingi wao tungeomba wasimame ili waweze kutambuliwa. Mheshimiwa, tumewaalika mawaziri wote wakiongozwa na waziri mwenyeji, waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Azek Kamwele. Vile vile tunao manaibu waziri wa wizara zote, lakini vile vile tunao makatibu wakuu wa wizara zote na tunao manaibu wa katibu wakuu wa wizara zote. Mheshimiwa Rais, vile vile tunao wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, na vile vile tuliwaalika wakuu wa mikoa ambao ndege zitakuwa zinafika na kuja na hapa kwetu, wakuu wa mikoa wa Mwanza, Kigoma, Mbeya na Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais, vile vile tunaye wakilishi wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu ikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Suleiman Kakoso mbunge. Vile vile tuna wakilishi wa kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji ikiongozwa na mwenyekiti wao Mheshimiwa Raphael Chegeni mbunge. Mheshimiwa Rais, vile vile tunao viongozi wa vyama vya siasa mbalimbali, kama wapo wasimame. Na vile vile tunao viongozi wa dini zaidi ya wale walio ambao wametuombea hapa, nao wasimame ili watambuliwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile tunao wenye viti wa bodi mbalimbali za taasisi ambazo ziko chini ya wizara hii na taasisi zingine, wenye viti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi mbalimbali katika serikali, naomba nao wasimame. Asanteni. Mheshimiwa Rais, tumewaalika vile vile wakuu wa mabenki mbalimbali ambao yanahudumia hapa na yatakuwa na wakilishi katika uwanja wetu. Wakuu wa mabenki tunaomba wasimame. Vile vile tunao uwakilishi wa makampuni ya simu, makampuni yote yanayotoa huduma ya simu kwa wingi wao, tunaomba nao wawakilishi wasimame. Vile vile tunao wawakilishi wa vyombo vya habari ambavyo hurusha matangazo haya, wengine wanarusha sasa hivi mubashara kama TBC, ITV, Channel 10, Azam TV na wengineo. Hao nao tunaomba wasimame tuwatambue. Mheshimiwa Rais, vile vile tunao watoa huduma za usafiri wa anga katika uwanja wetu. Hawa ni wengi sana, tunaomba nao wasimame tuwatambue. Mheshimiwa Rais, hapo ndio mwisho wangu, naomba kuwasilisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.